Subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa huduma. Amen. Asante.
Itatimizwa mwana Adamu aliyoandikiwa na manabii. Tazameni, tunapanda kwenda Yerusalemu, na mambo yote yatatimizwa mwana wa Adamu aliyoandikiwa na manabii. Na tuombe. E Bwana, umetufundisha kuwa matendo yetu pasipo upendo hayafai. Twakusihi utumiminie mioyoni mwetu upendo wako, na kwa rehema zako tujalie kuzidi kutubu dhambi zetu. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Somo la pili kutoka waraka wa Paulo kwa Waefeso mlango ule wa 3 mstari wa kwanza hadi mstari ule wa 10. Paulo kwa Waefeso mlango ule wa 3 mstari wa kwanza hadi ule wa 10. Nami nawatangulia kulisoma neno la Mungu kama lilivyoandikwa likisema hivi: kwa sababu hiyo mimi Paulo ni mfungwa wake Kristo Yesu kwa ajili yenu ninyi mataifa, ikiwa mmesikia habari ya uwakili wa neema ya Mungu niliyopewa kwa ajili yenu, na ya kwamba kwa kufunuliwa nalijulishwa siri hiyo kama msomapo, nilivyotangulia kuandikia kwa maneno machache. Kwa hayo myasomayo mtaweza kutambua ufahamu wangu katika siri yake Kristo. Siri hiyo hawakujulishwa wanadamu katika vizazi vingine, kama walivyofunuliwa mitume wake watakatifu na manabii zamani hizi katika Roho, ya kwamba mataifa ni warithi pamoja na urithi, ni warithi pamoja nasi wa urithi pamoja na wa mwili mmoja na washiriki pamoja nasi wa ahadi yake iliyo katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Injili hiyo ambayo nalifanywa mhudumu wake kwa kadiri ya kipawa cha neema ya Mungu niliyopewa kwa kadiri ya utendaji wa uweza wake. Mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, nalipewa neema hii ya kuwahubiri mataifa utajiri wake Kristo usiopimika, na kuangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo ambayo Mungu tangu zamani zote ilisitirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote, ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na wafalme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Hili ndilo neno la Mungu. Basi kwa
Imani yetu imejengwa juu Hakika, hakika hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Hakika, hakika ni kwa neema yako Bwana, hivi nilivyo yapasa kukushukuru. Hakika, hakika ni kwa neema yako Bwana, hivi nilivyo yapasa kukushukuru. Umenilinda na mabaya yote, umenikingia hatari zote, adui zangu umewatupa mbali. Umenilinda na mabaya yote, umenikingia hatari zote, adui zangu umewatupa mbali.
Katika Mathayo 20 mstari ule wa 17 hadi 19. Injili ya Mathayo 20 mstari wa 17 hadi 19, na neno la Mungu linasema, hata Yesu alipokuwa akipanda kwenda Yerusalemu, aliwachukua wale wanafunzi 12 faragha, na njiani akawaambia, angalieni, twapanda kwenda Yerusalemu, mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa makuhani na waandishi, nao watamhukumu afe, kisha watampeleka kwa mataifa, watamdhihaki na kumpiga mijeledi na kumsulubisha, na siku ya tatu atafufuka. Amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya Bwana ya saba kabla ya Pasaka. Tunapewa ujumbe ambao unasema Yesu anapanda kwenda Yerusalemu. Yesu anapanda kwenda Yerusalemu. Na ukitafakari hiki kichwa, sio kwamba ni mara ya kwanza Yesu anakwenda Yerusalemu. Ameenda mara nyingi sana. Ameenda mara nyingi tena, alikuwepo anakwenda, anazunguka, anakwenda. Lakini hii Injili inaandika kwa upekee wake hii safari. Anasisitiza wakati huu sasa Yesu anakwenda. Yamkini ukisoma kunyuma, alikuwa anakwenda kuhubiri, alikuwa anaenda kufundisha, anakwenda kuombea watu, anaponya. Lakini hii safari ni tofauti na safari zingine. Hii safari ina lengo maalum. Na nikikazia kusoma kitabu cha Marko, amejaribu kufafanua. Kitabu cha Marko 10 kuanzia ule mstari wa 32, Marko amejaribu kufafanua kuhusu hii safari ya Yesu ya kuwa si ya kawaida. Ni sawa sawa na wewe. Hauwezi tu ukakurupuka asubuhi ukaenda Arusha, hujapanga au unaenda kufanya, hauwezi, labda uwe kichaa. Lakini mtu mwenye akili zake timamu, kama anataka kwenda Arusha, kuna kitu anaenda kufanya, maana yake anajiandaa na anajua atakaa siku ngapi, na kama ni gharama atapiga, na mahali ambapo atashuka anajua. Sasa na Yesu akaja atembea na wanafunzi wake. Yesu alikuwa anajua ni nini kinakwenda kufanyika Yerusalemu, japo baadhi ya wanafunzi walikuwa hawaelewi. Ndio maana kusoma maandiko, Yesu anawaambia wanafunzi, Tazama, tunapanda kwenda Yerusalemu. Nadhani ni yule rafiki yangu Petro mwenye kelele kamwambia Yesu, anasemaje? Napanda kwenda Yerusalemu. Yaani juzi walikukosa kosa, uliponyaa chupuchupu, tukaondoka. Sasa leo tena unataka turudi. Yesu anajipenda kweli? Au majambazi wanakuwa wamejipanga, yamkini juzi umechomoka tu, iya tripu hii Yesu angalia. Lakini jibu la Yesu anamwambia Petro, rudi nyuma yangu Shetani, maana haujui unalolisema, haujui. Na ukisoma Luka amefafanua, anasema hivi, nao walikuwa njiani kupanda kwenda Yerusalemu, Yesu alikuwa akiwatangulia, akashangaa, nao katika kufuata wakaogopa. Akawatoa tena wale thenashara, akaanza kuwaambia mambo yatakayompata Yerusalemu. Wakiwa njiani, Yesu anawaambia, sikilizeni wanafunzi, waambie tunakwenda Yerusalemu, so tunakwenda kutembea, so kwamba tunakwenda kustarehe. Anawaambia mambo ambayo yatampata. Anawaambia jambo la kwanza, anawaambia mambo ambayo yatakayompata. Kisha angalieni, tunapanda kwenda Yerusalemu na mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa makuhani, watamchapa mijeledi, watamtemea mate, watamtukana, watampiga, watamfanyia dhihaka zote, lakini watamua. Lakini siku ya tatu atafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Atafufuka. Tunaona Yesu anaelewa kabisa kazi ambayo imepata sasa ndio inakwenda kutimika Yerusalemu. Mwisho, kusudi ambalo tangia kuzaliwa akahubiri, akafanya mambo yote, anakwenda kumalizia Yerusalemu. Anaenda, anakwenda kumalizia, na kabla ya kumalizia lazima apite kwenye mateso. Huu ni upendo pekee. Wewe ukitafakari upendo wa Yesu ni tofauti na upendo wa kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ni tofauti. Kwa nini? Anajua hii safari ina mateso, ina dhihaka, ina matusi. Anakufa kwa ajili ya ulimwengu. Hajafanya dhambi, hajafanya kosa aina yoyote, anakufa kwa ajili yangu na mimi. Kwa ajili ya dhambi ambazo tuwafanya, Yesu anajitoa sadaka kama kafara. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatoa kama kafara kwa ajili ya kanisa, anatoa maisha yake, sio kitu cha kawaida. Kuna siku moja nikamwambia kijana, tuache kudanganyana. Kwa hiyo upendo wa mwanadamu kuna mahali unafika unagoma. Nikamwambia kijana, hii na kuona kwenye maji, na kuona kwenye kikombe, lakini ikifika saa ya mateso ataona giza. Lakini Yesu alikubali. Yesu alijitoa, hakuogopa, hakuogopa matusi, hakuogopa dhihaka, hakuogopa kitu chochote. Na wapo angalia ile mkanda, yule mzungu ambaye ameekti, Yesu alipigwa uchi wa mnyama, Alikuwa na mguu hata mmoja. Hivi wewe tu umesema kidogo, umeafoka, ungetema mate. Sema ungetema mate. Umesema tu ungetema mate. Yesu alikuwa mvumilivu. Kwa nini? Alikuwa anajua hii kazi ya ukombozi si kazi rahisi, lazima nivumilie ili niweze kufika lengo, ili niweze kumkomboa mwanadamu, lazima nivumilie, nijitoe. Kwa hiyo nijitoe. Kwa na kama amekubali kujitoa, amekubali kunyenyekea, maana Biblia inasema alinyenyekea hata mauti ya msalaba, hakuogopa. Mate haikumtisha chochote. Umesikia? Matusi na dhihaka haikumtishia, kwani alijua hizo chokochoko zote kuna kitu cha thamani kiko mbele. Ila aibu yote, fedheha yote, alijua iko kitu. Wanafunzi wa Mungu shida, najua nachotafuta. Bwana Yesu asifiwe. Najua nachotafuta, ndio maana nakwambia mimi na wewe, ukimjua Mungu ambaye wamtumikia, hizi kelele za pembeni hazikutishii. Ukijua Mungu ambaye wamtumikia, kusemwa haikutishii, haikukwamishi, hauogopi, nasonga mbele. Kwa hiyo Petro alipomwambia lazima tupande, lazima tupande. Na tunaona Yesu anaona mambo ya mbele, anaambia tukishapanda, nikifika kule watanikamata, watanipiga vibao, watanipiga mitama, watafanya kejeli, lakini nawaambieni Yesu hajaogopa. Yesu alijitoa pamoja na kejeli. Sasa wewe umetukanwa, eh? Wewe umetukanwa, Yesu anajitoa. Na ukisoma ile Injili ya Mathayo 23 mstari wa 10, mstari wa 37. Injili ya Mathayo 23 mstari wa 37. Biblia inasema, "Ee Yerusalemu, Yerusalemu, uwae manabii, mara ngapi nimekutuma manabii ukawaua." Na ukisoma Biblia utakuwa kitu cha ajabu. Yerusalemu, wakati Yesu anaingia na punda, walitandika nguo na matawi, punda akapanda akaingia Yerusalemu. Wakapiga na vigelegele, wakapiga na makofi, wakamsifu anaingia kwa punda Yerusalemu. Na Biblia inasema Yerusalemu huyo Yesu anaingia ilitaharuki. Kwa nini? Ni mfalme wa pekee anaingia. Kwa Biblia inasema watu walitaharuki, lakini bi yake wanadamu, Mungu awasaidie. Bi yake hao watu ambao walimsifu, walipiga vigelegele, walipiga makofi, wakatandika nguo zao, hao wanasema asulubiwe, wakampiga na mawe. Na mitume wengi ukisoma Biblia waliuawa huko, waliteswa huko. Mitume wengi walichomwa na mafuta, wengi walipigwa na mawe kama kina Stefano.
Asulubiwe, amezidi, wakamua. Sasa Yesu anawaambia wanafunzi wake, tunapanda, watafanya dhihaka, watafanya kila kitu, lakini lazima nifike kwenye kusudi. Lazima nifike kwenye kusudi. Mvua inyeshe, jua iwake, lazima nifike kwenye kusudi. Pote ya mbali, yaani watu watamcheka, watamdharau, haijalishi shida, nifike kwenye kusudi. Sasa nikuulize, wewe umekuja kanisani, kusudi lako ni nini? Unamtafuta Yesu au kuna vitu unatafuta? Kama ni huduma ambayo Mungu amekupa, je, uko sawa sawa? Hii dhihaka ambayo Yesu amepitia, haya mateso ambayo Yesu amepitia, je, wewe ingekuwaje kama ni wewe? Matokeo yake tumefanya dhihaka, tumeona ni upuuzi Yesu amefanya. Ndio maana tunazidi kufanya dhambi, ndio maana tumemkana Mungu kwa matendo yetu. Tumeona Yesu kwenda kule ni mzaa upuuzi. Kwa nini tunaendelea kufanya dhambi? Lakini leo neema ya Mungu imeshuka, inasema hivi, tutafakari. Tunaingia sasa kipindi cha Kwaresima, tunaingia kipindi cha mateso, kutafakari. Ni wakati wa kutafakari maisha yako, mwenendo wako. Yesu ambaye amekufia inakusaidia nini? Au bado unaenda kwa tumbaku? Inakusaidia nini? Maana lakini tunaenda kipindi cha mateso kwa heshima. Mateso ya Yesu amekufia wewe, amenifia na mimi, inakusaidia nini? Inakusaidia nini? Lakini Yesu anavumilia. Ukisoma Biblia anawaambia wanafunzi, jipeni moyo, kama mimi nimevumilia, wamenitesa, wamenipiga, wamenidhihaki, lakini siku ya tatu lazima nitafufuka. Lazima siku ya tatu nikifufuka, nimeshamaliza kazi ya ukombozi na biashara imeisha. Na hii safari, watu wa Mungu, cha kwanza inataka uvumilivu, na kitu kingine inataka ujikane na ujiamini. Kwa nini Yesu anasema mwenyewe, anawaambia wanafunzi, tunapanda na tukishapanda kitu ambacho kinakwenda kutokea ni hiki hapa, watanipiga na nitakufa. Yesu anajua, lakini anaweka imani yake kwa Mungu. Anajua ni nini ambacho anakitafuta. Ukisoma Biblia inasema ili dhahabu madini ing'ae lazima ipite kwenye moto. Ili dhahabu ing'ae iwe na bei lazima ipite kwenye moto. Hakuna shortcut. Ukiona vyaelea ujue vimeundwa. Ndio Yesu anaye, ili nifike kwenye ukombozi wa kumkomboa mwanadamu lazima mateso nipate kwa ajili yake. Hakuna mtu anaweza kufa kwa ajili ya mtu. Hakuna, hayupo, ni Yesu peke yake. Rafiki ambaye si mnafiki. Nampenda sana Yesu, rafiki mwaminifu, sio mnafiki. Akisema anafanya, na kama anafanya Aogopi chochote ambacho anakutana nacho, atapambana nacho mpaka atoboe. Hiyo ndo habari ya Yesu. Nampenda. Na Yesu ametupenda upeo, ametupenda jinsi tulivyo sisi wenyewe tungestahili tufe msalabani. Ukisoma watu ambao walikuwa wanakufa msalabani, watu wenye laana, lakini Yesu akasema hiyo laana nachukua mimi, hayo mateso nachukua mimi, kila kitu cha mwanadamu nachukua mimi, napeleka msalabani. Na ndivyo alivyofanya. Na ile njia ambayo tumesoma ndio tukutana na Yesu anawaambia wanafunzi, anawachukua wanafunzi. Biblia inasema hata Yesu alipokuwa anakwenda Yerusalemu aliwachukua wanafunzi wake 10 faragha, au kwa lugha nyingine aliwachukua katikati ya watu wakakaa pembeni. Kwa hiyo sio kila kitu ya kuongea. Nasikia? Sio kila kitu ya kuongea kila mahali. Kwa hiyo Biblia inasema yamkini alikuwa amehubiri amemaliza. Baada ya kumaliza akawachukua wanafunzi wake faragha. Hapo kwa sababu wanaweza kusema chemba. Tunajua wazee au kina mama wanajua mambo kama imegoma mahali, iwe familia kazini, lazima tuende chemba. Kwanza wazee ngoja tukatafune kiwa laini tunawaletea. Kwa nini? Wanajua saa ingine hapa ni mchanganyiko, kuna mtu wengine wakisikia wanaweza kawaua. Kwa hiyo ngoja tukalainishe. Kwa hiyo Biblia inasema Yesu akawachukua wanafunzi wake wakakaa faragha. Baada ya kuwachukua akawaambia, angalieni, tuwapanda kwenda Yerusalemu, mwana wa Adamu atawekwa mikononi mwa makuhani. Swali ambalo linakuja, Yesu anaona kabla hajaenda lazima akakaa mahali na watu wachache, akawapasha habari. Swali ambalo linakuja kwangu, Mungu anataka tukae naye faragha. Mara ngapi umekaa? Eti Mungu anataka tukae faragha na wewe, tuongee naye. Anataka mtu mmoja mmoja. Ukisoma kitabu cha Ezekiel, anasema natafuta mtu mmoja ambaye atasimama mahali palipobomoka nipatengeneze. Lazima tutafute chemba na Mungu. Kama maisha yetu ya kawaida mambo yamegoma, mambo yamekataa, tunatafuta nafasi ya kukaa. Swali la kuja, wewe si Mkristo? Hapa kanisani si Wakristo wamejaa eh? Hapa hamna mpagani, wote ni Wakristo, si ndio? Swali la kuja, Mungu anakuuliza leo, wewe ni Mkristo? Leo ni mzoefu, umebarikiwa siku mingi, umebatizwa siku mingi, umewahi kukaa chemba na Yesu? Umewahi? Au umebaki kulalamika, mambo hayaendi, yataendaje wakati umegoma? Yesu mwenyewe alitafuta na wanafunzi wake kukaa pembeni ili mambo yaende. Na ukisoma Biblia mara nyingi sana, Yesu alienda faragha na Mungu. Kwa nini maombi ya faragha yana nguvu? Yesu alipanda mlimani, Yesu alijitenga. Kwa nini? Anatafuta nguvu, na maombi ya faragha yana nguvu ya pekee. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya faragha yana nguvu. Mungu atasema na wewe kupitia hayo maombi. Mambo hayaendi, acha kunung'unika, ingia chemba. Bwana Yesu asifiwe. Ingia chemba mwenyewe.
Usitegemee watu. Leo anaama anakufa. Ukimtegemea akifa, imani yako inaenda wapi? Lakini mambo yakiwa magumu, tafuta muda wa kukaa na Mungu umwambie, maana amesema njooni, ombeni nanyi mtapewa. Njoo omba. Mambo hayaendi ndani ya kanisa. Mungu anataka watu wakae chemba. Mambo hayaendi kwa familia. Mungu anataka ukae chemba, uongee na Mungu. Acha kulalamika, haikusaidii. Wanataka mafanikio, tafuta chemba. Wanatafuta kitu chochote. Kama kimegoma, iwe ikazini, acha kulalamika, unapoteza muda. Acha ushamba, ingia chemba. Ingia chemba. Anakwambia ukiingia chemba kama ni milango, lazima ipasuke. Waulize kwa Apollo, walipoona gerezani, wakaingia chemba ya maombi, ikatoboa, kikaeleweka. Waulize, walijua tumefungiwa ndani, sawa. Hata kama wametufungia, tunaingia chemba ya maombi, tutatoboa. Na Yesu anataka tuingie chemba. Ingia chemba. Na hii chemba haijalishi mko wengi, mko wachache, wewe pasua tu. Kwani huko ukikaa chemba utulivu. Umesikia? Maana kuna watu wana spidi kuingia kwa maombi, wanaomba kama kasuku ili wawe kufanyaje? Kuondoka. Yesu hataki hiyo. Ingia chemba. Maana ukiingia lazima uwe mtulivu, utulie, usikilize nini Mungu anataka kukwambia. Acha ukasuku, acha haraka, ingia chemba utulie. Ni sawasawa na mtu umeenda ofisi ya mtu, nakutana na bosi, naomba bosi, naomba kazi, na sifa, oh, na vyeti hivi hapa. Unaanza kuongea, umemaliza, unaishia zako. Hivi huyo bosi huyo anaondoka, hana shida, wacha aende, tupa pembeni hiyo faili yake. Kwa nini amekuona? Maanake kama unataka kazi lazima uingie ofisini, utulie, ueleze shida zako, ukimaliza usikilize. Sasa umemaliza ukatoka, maana yake nini? Una shida, nenda. Ndivyo tunavyomfanyia Mungu. Kama kasuku, ukimaliza kwa Yesu hataki namna hiyo. Ukisoma Biblia inakwambia Yesu alipanda mlimani akakesha usiku kucha chemba, anaongea na Mungu, anazungumza na Mungu. Ndio maana unaona Yesu akitembea anaponya, au viwete wanatembea, wagonjwa wanapona, vitu vikubwa vinatokea. Shida ni nini? Yesu alikuwa anakaa chemba na Mungu. Maana ukikaa na Mungu unapokea vitu ambavyo watu wengine hawaoni. Ndio maana Yesu anaona mambo kabla hajafika Yerusalemu. Biblia inasema anawaambia wanafunzi vitu vyote ambavyo vinakwenda kufanyika kule. Anajua, na kingine hana wasiwasi wala mashaka, anajua. Na faida kukaa chemba, nguvu za Mungu zinakuwa ndani yako. Nguvu za Mungu zinakuwa ndani yako, na uwe na uhakika nguvu za Mungu zikiwa ndani yako, hauogopi chochote, hawakutishi. Kwa nini? Nguvu za Mungu ziko ndani yako. Maanake kama nguvu za Mungu ziko ndani yako, una uhakika. Unapokuja kanisani Una uhakika huyu Mungu haubahatishi. Bwana Yesu asifiwe. Swali la kuja, una uhakika na Mungu wewe naye? Una uhakika naye au unapapasa? Chemba. Kwa hiyo Yesu anawaambia, wakazungumza, akawaambia sasa twendeni. Na haya maombi ya faragha yana nguvu, yanajenga imani. Na tena ninasema tupate muda wa faragha wa nani? Wa maombi pamoja na neno la Mungu. Maombi na neno la Mungu ni mapacha. Ukiacha moja imekula. Bwana Yesu asifiwe. Ukiacha moja imekula. Ndio maana wiki iliyopita tukasikia neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu lina nguvu. Maana yake kama neno la Mungu lina nguvu, lilikuwa ndani ya Yesu, lilikuwa ndani yake. Maana yake lilitia nguvu, lilimpa ujasiri hata kwenda Yerusalemu. Anajua kabisa anaenda kufa, anaenda kwenye mateso magumu. Na ukisoma Biblia, safari ya Yesu ya ukombozi inakwenda kukamilikia wapi? Yerusalemu. Inakwenda kukamilikia huko. Na chani lazima achapwe viboko vya kutosha, apigwe na mitama ya kutosha na makohozi ya kutosha. Tunakubali makohozi ya kutosha. Kwa nini? Nguvu ya Mungu ilikuwa ndani yake, neno la Mungu lilikuwa ndani yake. Maana yake hayo yote Yesu anaona sio kitu kama kile ambacho akiendea. Pasipo maombi, pasipo neno la Mungu, mtu wa Mungu hauendi popote, unacheza kati tu na shetani atakupiga mtama. Ili uweze kufanikiwa katika hii safari ya kwenda mbinguni, ili uweze kufanikiwa, lazima neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako. Lazima uwe mtu wa maombi, maana neno la Mungu likikaa, uwe mtu wa maombi, unakuwa na nguvu isiyo ya kawaida. Na kama hiyo nguvu ikiwa si ya kawaida, inakusaidia kushinda changamoto zote ambazo utakutana nazo. Bwana Yesu asifiwe. Hazitakutisha changamoto yoyote, hazitakutisha. Kwa nini? Hautaangalia changamoto, utaangalia uko mbele. Yesu hizi changamoto hazikufanya chochote, matusi ya kejeli hazikufanya. Kwa nini? Alijua kuna kitu cha muhimu na kwenda kutimiliza. Kuna ukombozi, na kazi ya ukombozi anakwenda kuitimiza Yerusalemu. Na hii ni ya gharama, inahitaji gharama. Yesu akasema lazima, Biblia inasema alinyenyekea hata mauti ya msalaba. Yesu alinyenyekea. Unyenyekevu saa ingine unaweza kuikaa sababu ya kizuizi cha watu kumwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unyenyekevu inaweza ikawa sababu ya kizuizi cha kumwona Mungu. Ndani ya maini, najua mimi wewe ni mdogo ndani ya maini, haivaa mbabe. Unyenyekevu, Biblia inasema Yesu alinyenyekea, alijua pasipo kunyenyekea hii safari yangu siwezi fika. Lazima niwe mpole, lazima ninyenyekee ili nifike kwa kusudi. Wewe umenyenyekea. Au mtu amekukwaza ameondoka na tusi, akageuka akaondoka na kibao. Kiuno amesema unyenyekevu.
Yesu anasema hii safari ya ukombozi ikamilike, nahitaji ninyenyekee. Unajua, ukijua kitu ambacho unatafuta mahali popote, unyenyekevu sio shida. Utanyenyekea ili upate. Japo watu watamuona huyu ni mjinga, bwege hili, mjinga huyu hafai. Wewe nyenyekea, kwani kuna kitu iko mbele, acha wakuone mjinga. Ukisoma Biblia anasema wakamkejeli, wakasema aliokoa wengi ajiokoe na yeye. Yesu kejeli, alijifanya anaponya wengi, aliokoa wengi, sasa ajiokoe na yeye. Yesu akakaa kimya, maana alijua akijibu hizo kejeli zinaweza zikamkwamisha. Wewe ukisema unanyamaza, eti unajua hata kusema tu ukijibu inaweza kukwamisha. Aliokoa wengi, ajiokoe na yeye. Yesu akanyamaza, maana alijua maneno mengine yatamkwamisha, yatamvunja moyo, yatampoteza. Yesu akanyamaza. Unajua ukiwa unatafuta kitu mahali, wewe nyamaza tu, acha mdomo, ujue tu na lengo fulani hiyo ofisi, waniseme, wanitukane, wakejeli, na nyamaza. Nikipata lengo langu na natoka mlango wa mbele nawacha. Kwa nini ukijibishana nao watakuacha hewani? Utavunjika moyo, watakuvunja matumaini. Yesu akanyamaza. Yesu akanyamaza. Kwa nini? Maombi ya faragha yalimtia nguvu, yalimsaidia. Na kitu ambacho napenda kukuambia, kama wewe ukopo hauna muda wa faragha na Mungu, tafuta mtu wa Mungu. Yesu akawaambia wanafunzi, hamkuweza kukesha na mimi hata lisaa moja tu. Mungu amekupa siku moja masaa 24. Tafuta hata nusu saa ya kumwambia Mungu juu ya familia yako. Tafuta hata robo ya kumwambia Mungu, acha kulalamika. Tafuta muda hata kidogo wa kumwambia Mungu, maana anakusikia. Tafuta muda hata dakika 5 ukiwa nyumbani, soma neno la Mungu, maana neno la Mungu ndio ramani yako ya kwenda mbinguni. Tafuta, punguza muda wa kuchati, punguza huyo kuchati, soma neno la Mungu, maana neno la Mungu litakutia nguvu, litakusaidia, litakupa matumaini. Wanadamu wanakupa matumaini, ikigoma wanakuacha hewani, lakini neno la Mungu halikuachi, na neno la Mungu haligomi. Ikifika mahali imegoma, inapasua. Ikifika mahali pa kuchana, inachana. Ikifika mahali pa kuwasha, inawasha. Watu watakuacha. Soma hili neno, litakutia moyo. Changamoto zote, kelele zote, na neno la Mungu litakusaidia ufike kwenye lengo. Litakusaidia kufika kwenye lengo ambalo kila mtu ambaye yuko kwenye dunia kuna lengo Mungu amekusudia kwenye maisha yake. Kuna makusudi ambayo Mungu amekusudia kwenye maisha yake. Pamoja na hali ulionayo, changamoto ulizonazo, kuna kitu ambacho Mungu amekusudia. Japo hapa katikati shetani anakupitishia vita, anakupitishia mambo magumu, mazito, changamoto, lakini ukisoma neno la Mungu, ukiwa mtu wa maombi, hizo changamoto utazikanyaga tu. Ukiwa kwenye shida yoyote, hautalalamika, utarelax, utavuka, Ukipita kwenye misitu utavuka. Watu wakikusema utajipa moyo. Mahali popote litakushika, litakuongoza na utavuka salama. Sasa swala la mwisho sasa, tunaanza Kwaresma, ni wakati wa kutafakari sasa. Yesu anakwenda Yerusalemu kwa ajili yako. Anachotaka, anataka moyo wako. Anakwenda kupata mateso kwa ajili yako. Kwa hiyo ni wakati wa mimi na wewe kutafakari. Hii safari si safari ya kawaida, ni safari iliyokusudiwa kumwokoa mwanadamu. Kwa hiyo tunapokwenda kuanza juma hili la Kwaresma, naomba tutafakari, tujichunguze maisha yetu, tutengeneze mambo yetu. Kama mtu yuko nje ya kundi, ni wakati wa kurudi kwenye kundi. Yesu anakwenda kule kwa ajili yako. Ako kadhambi ambao umekang'ang'ania katakuua, katakunyonga kwenye shingo lako. Yesu anakwambia umpe, anakwenda Yerusalemu. Tengeneza mambo yako, tafuta mahusiano yako mazuri na Mungu wakati huu. Yesu anataka hiyo mzigo aende nayo Yerusalemu. Maana yake akitoka kule, kazi ya ukombozi imekwisha. Sasa kama imekwisha, na wewe bado kuna vitu ambavyo umeng'ang'ania haviendi sawa, itakuwepo ni hasara, itakuwepo kilio. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tafakari, waza, fikiri, tengeneza mahusiano yako na Mungu. Tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu tunasema asante kwa ajili ya safari ya pekee ambayo unakwenda Yerusalemu kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu mzima. Ni kweli kabisa unakwenda kwa ajili ya kusudi la kumkomboa mwanadamu ambaye amefungwa na dhambi, amefungwa na ulimwengu, lakini umejitoa wewe mwenyewe. Naomba msaidie kila mmoja wetu atafakari hii safari, atafakari maisha yake, atafakari mahusiano yake na wewe, ili Mungu wa mbingu na nchi, pale ambapo hajapatengeneza atengeneze, pale ambapo hayuko sawasawa, Yesu pakawe sawasawa. Zaidi ya yote, Mungu tusaidie. Tuna muda wa kuongea na marafiki, tuna muda wa kutenga faragha na watu mbalimbali. Naomba tuumbie muda wa kutenga wa kusoma neno lako, muda wa kutenga wa kufanya maombi, maana tunajua katikati ya neno lako na maombi kuna nguvu ya pekee, na hii nguvu ikikaa ndani yetu itatupa kushinda changamoto na majaribu yote ambayo tutakutana nayo. Tusaidie, achilia kiu ya kusoma neno, achilia kiu ya maombi ndani yetu, ili tuwe watu wa maombi na neno lako, katika jina la Yesu, amen.
Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante.